Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huenda leo ikawa ni mara ya kwanza kuweza kuyasikiliza haya maneno, na huenda ikawa hujawahi kusikia, lakini pia kupitia klipu hii inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kufahamu kwamba unaweza ukajitatulia matatizo yako bila ya kwenda kwa mtu yoyote. Unaweza kujitatulia matatizo yako bila ya kwenda kwa mtu yoyote au bila kwenda kwa shekhe yoyote au mwalimu wa aina yoyote. Wewe unaweza ukatatua matatizo yako na familia yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisikilize kwa makini kabisa kwamba nini ambacho ninachotaka kuzungumza, kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe. Na hata kama wewe sio Muislamu, kama wewe pia ni dini nyingine tofauti, lakini unataka ujisaidie matatizo yako wewe mwenyewe, kitu gani unaweza ukafanya ukatatua matatizo yako kwa njia iliyo nyepesi. Natumai kwamba umeshawahi kusikia kuna hizi herufi ambazo nitakazozitaja hapa. Herufi ya kwanza ni alif. Herufi ya pili ni B, T, Th, Jim, H, Kh, Dali, Dhali, Re, Z, Sin, Shin, Swadi, Dhadi, Twe, Dhe, Ain, Ghain, Fe, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam Alif, Amza, Ye. Hizi ni herufi ambazo ni herufi tunaita ni herufi tukufu, na hizo herufi zina maajabu makubwa sana. Sidhani kama ulishawahi kusikia kwamba kupitia herufi hizo kuna herufi ambayo ukiiandika mara 400 miongoni mwa hizo herufi, yani ukaiandika mara 4 katika karatasi nyeupe, alafu ukaenda sehemu yoyote kwenye interview au kuomba kazi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu lazima utapita. Sidhani kama ulishawahi kusikia kitu kama hicho. Pengine umeshazoea kwamba lazima ufanyiwe madua marefu, lazima ufanyiwe njia ndefu, lazima usomewe sura ndefu, lazima upite njia hii na hii na hii. Lakini leo nakufahamisha kwamba katika hizo herufi hapo kuna herufi ambayo ukiiandika mara 400 katika karatasi nyeupe, hiyo herufi ukaiandika mara 400 katika karatasi nyeupe, ukaitia mfukoni, ukaenda sehemu ukaomba kazi, ukaenda sehemu una shida na mtu katika jambo lolote, lazima utasikilizwa na lazima atakutekelezea. Lakini unafahamu kupitia hizo herufi hapo nilizozitaja, miongoni mwa hizo herufi kuna ambayo ukiandika mara 101 ukaenda sehemu kuomba jambo lolote, pia lazima utasikilizwa. Lakini pia unafahamu kwamba miongoni mwa hayo au mwa hizo herufi kuna ambayo ukiandika mara 30 kwa mtu yoyote mwenye kusumbuliwa na majini, ukampa akanywa kombe hilo, utaratibu wa makombe huwa unaeleweka. Unachukua zafarani, unachukua na karatasi nyeupe, unaandika kitu ambacho hiki kwa kuandika hii herufi anaweza akaandika mtu yoyote, awe Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Anaweza akaandika hiyo herufi mara 30 katika karatasi nyeupe, kisha akaenda akampa mtu mwenye kusumbuliwa na majini, majini ambayo yamemtatiza muda mrefu, mtu huyo atapona. Unafahamu kupitia hizo herufi kuna herufi ambayo ukiandika mara 90 ukaiweka katika shamba lako, basi hakuna mwizi ambaye atakayeingia, na akiingia mtu anaona maruerue na anaweza akazubaa mpaka ukaja ukamkamata kupitia herufi hizo hizo. Lakini pia kuna herufi miongoni mwa hizo ukiandika hiyo herufi na ukaichoma na chini ukaandika jina la muhusika, basi mtu huyo ni lazima atakuwa ni mwenye kukusikiliza na mahaba makubwa sana. Lakini pia unafahamu kupitia herufi hizo kuna herufi ambayo ukiandika mara 500 na kisha ukawapa watu waliofarakana, mke na mume, au mke akampa mume au mume akampa mke, basi mapatano yatarudi katika ndoa. Katika hizo hizo herufi kuna herufi ambayo ukiandika mara 66 katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani ukaenda ukakoga, basi nuksi na vifungo vyote vitaondoka mwilini. Sasa hapa leo watu wana nuksi kwelikweli, wana mitihani kwelikweli, wana vifungo kwelikweli. Kwa hiyo kupitia hizo herufi, kumbe unaweza ukaandika herufi tu mara 66 Ukaenda ukakoga na tayari ikawa nuksi zako zote zimeisha. Uwe Muislamu uwe sio Muislamu, hizi herufi zitakufaa na utafaidika nazo. Lakini pia inawezekana pia ikawa mtoto wako analia usiku, kuna herufi ukiiandika mara 60 akawa nayo yule mtoto umemvisha katika mwili wake, unakuwa tayari umeshamfunga mtoto wako usiku asiweze kulia hovyo hovyo. Lakini pia kubatilisha uchawi, kuna herufi ukiandika mara 1000 kama kombe, ukimpa mtu akinywa, uchawi wa aina yoyote mwilini unakuwa umetoweka. Lakini pia kuna herufi pia ukiandika mara 700 ukampa mtu mwenye matatizo ya kiuchawi au kichaa, anapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kuna herufi pia ukiandika miongoni mwa hizo herufi mara kadhaa, kisha baada ya kuiandika ukaweka mfukoni, basi utapendwa kila sehemu unapoenda. Na kama ni kazini, basi bosi atakupenda na atakusikiliza kama alikuwa akusikilizi. Ni herufi tu. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi ukiandika mara 500 na kuna nyingine ukiandika mara 35 ukawa nayo katika mfuko wako au katika mkono wako au katika pochi yako, basi sehemu yoyote utakapoenda wewe utapendwa na utasikilizwa. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi ambazo ukiandika mara 95 ukachanganya na mafuta ya miski katika maji ukaloweka hiyo herufi ukaenda ukakoga, basi mikosi yote inaondoka, vifungo vyote vinaondoka. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi, mtoto wako ana tabia mbaya mbaya za kunywa pombe, au mume wako ana tabia ya kunywa pombe, au mke wako ana tabia ya kunywa pombe, au mwenye tabia ambazo ni tabia zile mbaya za uzinifu, ulevi, kamari na kadhalika. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi hapo tumezitaja, ukiandika mara 100, kisha baada ya kuandika mara 100 ukampa akanywa bila yeye kujua, au yale maji yakaenda akapikiwa chakula, kama ni ngano, kama ni juisi, akachanganya na juisi, ukampa yule mtu, atachana na ulevi. Ni herufi miongoni mwa hizo herufi. Kuna herufi ambazo miongoni mwa hizo herufi unaweza ukaandika alafu ukanawa usoni, kufungua nyota yako, kuimarisha nyota yako. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi ukitaka wateja wajae kwenye duka lako, unaiandika hiyo herufi mara 100. Ukishaandika mara 100 hiyo karatasi unaiweka sehemu unapowekea pesa, au kama ni sehemu ile ya biashara unaweza ukatundika sehemu kwa pale juu mtu asione hiyo herufi. Kwa baraka hiyo herufi tu pale ndani katika lile duka watajaa wateja kila wakati. Ni herufi tu. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi ambazo ukiandika hiyo herufi mara 731 unataka uzuie mali ambayo imeibiwa isiuzwe. Yaani watu wamekuja wameiba sehemu, unataka uzuie hapo palipoibiwa, yani kile mali iliyoibiwa isiweze kuuzwa sehemu yoyote ile, wazunguke nayo mpaka wachoke, mpaka uikamate. Basi unaiandika herufi mara 731 alafu unaenda kuifukia sehemu ambapo palipochukuliwa mali hizo, au unaenda kuiweka sehemu hiyo karatasi, unaenda kuiweka sehemu ambapo mali hizo zilizochukuliwa, basi hizo mali hazitauzwa mpaka uzikamate. Kuna herufi miongoni mwa hizo herufi ambazo ukiandika mara 500 ukaifukia katika ardhi sehemu ambapo panyeshi mvua patanyesha mvua. Lakini pia ukiandika mara 500 ukawa nayo mfukoni, utaheshimiwa na kila mtu na pia utapendwa na kila mtu. Yani mvuto ni mvuto mkubwa sana, ni mvuto wa kupendwa, kusikilizwa na kadhalika. Kombe la kuua uchawi, kuna herufi na ukiandika mara 95 ukanywa, basi uchawi wote utaondoka. Sasa hiki ni kitabu ambacho tumekiandaa kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada huo wa kuweza kufahamu namna ya kuzitumia hizo herufi zote. Wenye kuhitaji kitabu hicho basi watatafuta katika namba zetu za simu au namba yangu ya simu 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Hiyo ndo namba ya WhatsApp, au unaweza ukanipigia direct katika namba ya Safaricom. Namba ya Safaricom, huu ni mtandao wa Kenya ambao ni 0740099477, Ni Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi. Kitabu hicho kinapatikana na unaweza ukakipata muda wowote, saa yoyote, kwa njia ya PDF au kwa njia ya kitabu kama kitabu, kokote ulipokuwa unaweza ukakipata inshallah taala. Usisahau namba ya WhatsApp ndio muhimu zaidi, ambayo ni +255 688 3581 73 au 0688 3581 73. Kitabu hiki unaweza ukafanya tiba we mwenyewe, na kuna mambo mengi hapo nimetaja machache. Unaweza ukajitibu kwa herufi tu, kama hujasoma Qur'ani, kama hujasoma, hujapita madarasa ukasoma sura ndefu na madua marefu. Hii ni njia unaweza ukajitibu we mwenyewe na ukawatibu watu wengine kwa haraka na kwa wepesi, kwa kuandika herufi tu kwa idadi kadhaa, na herufi hiyo ikawa inatumika. Hiyo ndo siri ya kutumia herufi za alifu mpaka ye. Inshallah taala, kwa haya machache niwatakieni kila la kheri kwa usikivu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.